Shoga yangu, yani hata siamini leo umekuja kunitembelea usiku.
Kuwa single raha bwana, yaani natoka nyumbani muda wowote na hakuna wa kuniuliza naenda wapi, na pia narudi muda wowote ninaotaka na hakuna wa kuniuliza nilikuwa wapi.
Yaani najuta hata kwa nini nilikubali kuolewa.
Kwa nini shoga yangu?
Mwenzio sina uhuru wa kufanya chochote au kwenda popote mpaka nipate ruhusa kwa mume wangu. Nimechoka haya maisha kwa kweli.
Sasa hapo una tofauti gani na mfungwa aliyoko gerezani?
Mwenzangu, utofauti uliopo ni kwamba mimi sivai sare za wafungwa na sili ugali maharage, lakini kuhusu kukosa uhuru wa maisha sitofautiani kabisa na wafungwa.
Pole sana shoga yangu, kweli wewe ni mfungwa kasoro gwanda tu. Sasa kama mambo mwenyewe ndo meusi kiasi hicho, si uombe talaka yako tu ili uwe huru.
Hilo ndilo jambo ambalo nataka kulifanya, lakini najua mume wangu hawezi kukubali kunipa talaka hivi hivi bila sababu ya msingi, sababu ananipenda sana na sidhani kama yuko tayari kuniacha.
Huyo kama anajifanya anakupenda sana, dawa yake ni kumpiga matukio tu ili akuache mwenyewe.
Sasa nitampiga matukio gani shoga yangu?
Yaani inatakiwa uanze kumbadilikia usiku huu huu. Yaani akirudi, sitisha huduma zote ulizokuwa unamfanyia na umwambie afanye mwenyewe.
Wazo zuri shoga yangu, ndio maana nakupenda, una akili sana.
Usijali shoga yangu, nipo kwa ajili yako. Kwani huwa anarudi saa ngapi?
Ndiyo mida yake hii.
Ngoja nisubiri nione kama mwanafunzi wangu umenielewa.
Kimya, tayari kashafika.
Oo, leo tuna wageni.
Ndiyo Shem, karibu.
Asante, wazima lakini?
Sisi wazima.
Vizuri, mke wangu naomba unitengee chakula, yaani nina njaa kweli.
Kwani upajui jikoni?
Lakini mke wangu, hayo majibu yanatoka wapi? Mbona sijakuzoea hivyo?
Yanatoka mdomoni na sitaki mazoea na wewe. Kwanza hebu tupishe, nina maongezi ya msingi sana na shoga yangu.
Cha usiku, hebu kuwa na nidhamu. Wewe ndo wakunijibu hivyo mbele ya mgeni?
He, vipi tena shoga yangu?
Kichwa kinaniuma, naomba unisaidie dawa ya maumivu.
Mungu wangu, alafu sina dawa hapa ndani. Ngoja niende hapo famasi nikakuchukulie.
Sawa.
Pole shemeji, ngoja akuchukulie dawa, utakuwa sawa tu.
Wala usijali Shem, mimi hata siumwi. Nilikuwa nataka tu cha usiku aondoke nipate nafasi ya kuongea na wewe. Kwanza pole kwa dharau alizokuonyesha mke wako.
Asante Shem, hata sijui leo mke wangu kapatwa na nini. Hajawahi kuwa mkaidi kiasi hiki.
Kwa tabia aliyoonyesha cha usiku leo, ni wazi kwamba hakutaki tena. Hivyo nakushauri uachane naye, asije akakuwekea sumu bure.
Siwezi kumwacha mke wangu, sijazoea kuishi peke yangu.
Wala usijali, mi nipo kwa ajili yako. Ukimwacha mi nitakupenda, nitakuthamini na sitakusumbua kama cha usiku anavyokusumbua.
Sawa Shem, lakini
He, shoga yangu, mara hii umesharudi?
Ndiyo, yani nimeharakisha ili nikuwahi mgonjwa wangu usije ukazidiwa.
Hebu acheni maigizo yenu bwana, mtego wenu nimeshautegua.
Mtego gani?
Huyo rafiki yako haumwi wala nini, na wewe yale majibu yako ya ovyo, kumbe ulikuwa unanitega tu.
Mbona sikuelewi, haumwi kivipi?
Sasa unajifanya uelewi nini? Wewe si umekubaliana na rafiki yako kuwa ajifanya anaumwa ili ukiondoka anitongoze?
Wewe si ulisema unaenjoy kuwa single, kwa nini sasa unamtongoza mume wangu?
Wewe ndio ulikuwa unatamani kuwa single, hivyo nilikuwa nakusaidia tu uachike ili uwe huru.
Toka nyumbani kwangu, tapeli mkubwa wewe.